Bwana Movich, inakuwaje?
Shwari.
Tuko vizuri? Hii imekuwa 8.
Ngai ngai, hatari kaka.
8.
Ukiambiwa da usumbufu Jangwani samaki kibao ndo pale. Goli 8. Na ili uzuie goli 8 lazima uje na wazee wafupi na mbuzi wengi. Sio kama unanielewa. Ili uzuie goli 8, njoo na wazee wafupi na mbuzi wengi upate goli 8. Lakini ukija kichwa kichwa namna hii unakutana nazo.
Ulitegemea zingekuwa kwa idadi hii?
Ah bwana, sikutegemea. Uongo Zambia. Of course Singida ni timu ndogo sana. Ni underdog.
Kwa maana stand.
Kwa yes, stand ni timu ndogo sana. Kuanzia uwekezaji, mchezaji mmoja mmoja. Yaani kama Yanga leo tulikuwa tunafanya mazoezi kuelekea game ya Fountain pale Babati tarehe 21. Kwa hiyo Singida walivyokuja nilikuwa nategemea goli 5 angalau 6 hivi hizo, lakini goli 8 imekuwa ni surprise, lakini pongezi kwa wachezaji kwa sababu kila nafasi waliitumia vizuri. Lakini angalia quality ya Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye sasa hivi ili umseme vizuri ni lazima uwe na mwanasheria pembeni. Yaani Clatous Chota Chama ni software ya mpira, yani magoli yake anaofunga, yani ukikaa jukwani unajua kwa nini nimelipa 20,000 kuja kuiangalia Yanga. Yani magoli fulani mazuri sana. Mimi leo nimeamka hali yangu ya mafua, sijui kama ni Tanzania nzima au ni mimi mwenyewe mafua kama unavyonisikia, lakini nimekuja kuiangalia Yanga angalau hata kile kihoma kimetoka. Kwa hiyo pongezi sana kwa benchi la ufundi. Mwalimu leo amefanya rotation kuangalia wachezaji gani ambao wanaweza wakafit, lakini tupumzishe wachezaji wengine kwa sababu tuna ratiba ambayo ni ngumu. Umeona Clement Mzize leo hakucheza. Yes, lakini kwa waliocheza wamepambana kweli kweli. Yani kwangu mimi hii double namba 10 ya Azizi na Chama, na momba mwalimu kama iendelee. Sasa kuna Pacome hapo, ndo unajiuliza sasa Pacome leo hakucheza, sasa itakuwaje? Lakini umeona yani Chama anaenda, Azizi anarudi, Chama akirudi, Azizi kaenda, yani inakuwa ni burudani na raha ya mpira wa miguu, magoli yawe mengi. Yes, kwa tumefurahi kupata magoli mengi.
Ni statement kuelekea mechi ambazo mnahitaji kwenda kuzicheza zikiwemo za ligi, lakini pia ambao mmeingia nao nusu finali kwa maana ya JKT.
Sasa hakuna mtu ambaye tunamtamani kama JKT. Alituharibia baada ya kuangusha pointi pale. Sasa tunaenda katika kombe ambalo kama tutafanya makosa tutatoka. Unajua kwenye ligi unaweza ukasema okay, poa nimepata sare, labda tutakutana msimu unaokuja au tutakutana raundi inayokuja. Lakini katika kombe hili nusu finali haina maana kwamba ukifanya vibaya basi utajiuliza tena, ina maana utakuwa ushatoka. Kwa hiyo kwetu sisi JKT Tanzania tunaiheshimu, ni timu nzuri, timu kubwa, wanacheza kinguvu, ni kama Azam zamani, lakini dawa yao inakuja na tutakutana nao, sijui tutakutana nao pale katika uwanja wao ule au watakuja Chamazi, lakini kivyovyote vile Yanga anahitaji kwenda fainali, Yanga anahitaji kutetea ubingwa wake. Kwa hiyo ili afike lazima JKT afungwe. Kwa hiyo haina maana kwamba tumeshakutana naye basi tutamhofia, hapana. Yani Yanga ishachafukwa, yani kipindi hiki cha mwezi huu wa 4 kuelekea mwezi wa 5, mwezi wa makombe wa Yanga, timu yote ambayo inakuja mbele tunapambana nayo. Yani sisi kama Arsenal vile. Hatuangalii majina, hatuangalii ugumu. Ukija na Mbappe wako sisi tunakuweka tatu, tunaenda kushangilia nani sehemu nyingine.
Mwisho kabisa kwa ufupi, kuna namna mnajisikia unyonge kuona mwenzenu yupo nusu finali?
Yani unyonge wa nini? Ingekuwa kafika nusu finali klabu bingwa tungezungumza, lakini mioni kwetu tungejua ni kweli hatujai kufika ile stage. Lakini unyonge gani? Yani kule alipofika ni sisi tulishafika tena, tulienda hadi finali na sio tulienda hadi finali, tulimfunga Mwarabu na sisi tukumfunga, tulivaa medali na sio tukuvaa medali, tulikuja Mheshimiwa Rais alitualika Ikulu na tukampelekea medali. Una kitu ambacho kipo. Kwa hiyo kwetu sisi jambo alilofanya bado, yani aidha ili aweke alama lazima aje na kombe la shirikisho, lakini unaona wanapiga makelele huko, sisi nafasi ya 4, of course sawa ni nafasi ya 4, unaocheza nao kule ni nafasi ya ngapi? Yani sasa ni mbaba mwenye ndevu unashangilia mem kwa eti AEU umepata 10 ya 10. Tunakuona wewe kidogo hamnazo kaka, nafasi ya 4 njoo huku kwenye nafasi ya 3 wa pili na wa kwanza, unaenda kule hamna bingwa, kombe la shirikisho hamna bingwa kwenye ligi yake. Sisi tulicheza kwa kuna mabingwa kwenye nchi zao, lakini safari hiyo umesema bingwa uruhusiwi kucheza shirikisho. Kwa wewe nafasi ya 4 tumuita kama mtu mzima ovyo, umeenda kule unapiga kelele, ni vitu tu vya kawaida. Afike fainali arudi na kombe, hata akipiga kelele tutashtuka, tutasema wao anastahili. Lakini sasa hivi kaka, sisi tumeenda tulimtoa mtu na sisi tulifika hatua nusu fainali bila mapenati. Yeah.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.